Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Unajua,
On peut vivre comme on veut,
tunaweza tukaishi jinsi tunavyohitaji,
mais la prière, c'est comme la nourriture.
lakini maombi ni chakula.
La prière, c'est comme un chrétien qui ne prie pas,
Mkristo asiyeomba,
un chrétien qui ne cherche pas Dieu,
Mkristo asiyetafuta Mungu,
un chrétien qui ne cherche pas la présence de Dieu,
Mkristo asiyetafuta uwepo wa Mungu
il vit comme un chrétien,
anaishi kama Mkristo
mais il n'expérimente pas la présence ou bien la puissance de Dieu dans sa vie.
lakini hayaone makuu ya Mungu.
Amen.
Amen.
On va lire la parole.
Tutasoma neno la Mungu.
Et comme 1 Thessaloniciens
Watesalonika wa kwanza,
5, 16 à 18.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 18.
Non, 16.
Mstari wa 16
Wa 16 mpaka nani, oh, 18.
tutasoma mpaka 18. Furaheni siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen.
Amen. Soyez toujours joyeux, priez sans cesse, exprimez votre reconnaissance en toutes circonstances, car c'est la volonté de Dieu pour vous en Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Ni kusema ce verset nous montre ou bien nous enseigne, donc nous montre la joie
Neno hili linatuonyesha kwamba furaha
et la reconnaissance
na kujua
quand nous prions.
furaha ni shukurani wakati tunaomba.
Premièrement, soyez toujours joyeux.
Cha kwanza, tuwe wenye kufurahi, tuombe bila kukoma,
Priez sans cesse. Exprimez votre reconnaissance en toutes volontés de Dieu.
tuendelee kuwa na shukurani mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
Vous savez, il y a des fois, nous allons devant Dieu.
Unajua kuna kipindi tunakuwa mbele za Mungu
Nous disons, Seigneur,
tunasema
j'aimerais que tu me donnes ça, que tu me donnes ça, que tu me donnes ça.
nahitaji unipatie hiki na hiki, unipatie na hiki,
Mais nous oublions de remercier ou bien de reconnaître, de montrer notre reconnaissance à Dieu.
lakini tunashindwa kuonyesha shukurani kwa Mungu
Lui qui a fait des miracles dans notre passé,
kwa sababu ameshatutendea mambo makubwa maajabu,
qu'il est toujours le même.
na ni Mungu ule ule.
Vous savez, même dans la vie actuelle,
Hata katika maisha ya kawaida
C'est bien d'être reconnaissant.
Ni vizuri kuwa mtu mwenye kushukuru.
Si nous montrons la reconnaissance à Dieu,
Tukionyesha shukurani kwa Mungu
ça lui montre qu'on reconnaît qu'il est grand, on reconnaît qu'il a fait grâce dans nos vies.
na tunamuonyesha kwamba ametenda mambo makubwa ndani ya maisha yetu.
On n'y va pas, ou bien on ne va pas chez lui, ou bien devant Dieu en lui disant donnez-nous, donnez-nous, donnez-nous. Mais il faut que nous lui montrions que nous reconnaissons ce qu'il a fait dans le passé.
Sio kumuonyesha kwamba tunahitaji hiki na hiki, lakini kwanza tunamuonyesha kwamba tunashukuru yale mengine makubwa ameshatenda.
Une autre parole que j'aimerais dire dans ce verset,
Neno lingine nataka kusema hapa
priez sans cesse.
ni kuomba bila kuchoka,
Priez sans cesse.
kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma.
Quand est-ce que nous prions?
Wakati tunaomba,
Est-ce que tuko na wakati wa kuomba?
est-ce que nous avons le temps de prier?
Parce que dans la vie, il y a beaucoup de choses.
Kwa sababu ndani ya maisha kuna mambo mengi.
Il y a des enfants qui nous... Donc, il y a des enfants qui ont besoin de notre temps.
Kuna watoto wanahitaji muda wetu,
Il y a nos maris.
kuna waume zetu,
Il y a beaucoup de choses. Le travail, beaucoup de choses.
kuna kazi na mambo mengine.
Est-ce qu'on a le temps de prier? On a le temps de demander. On a le temps de venir devant Dieu pour adorer notre Dieu.
Je, tuna muda wa kuomba na kufika mbele ya Mungu na kumshukuru?
Ou bien nous sommes des chrétiens de dimanche, de vendredi, ou bien nous sommes des chrétiens par nom.
Au tuko Wakristo wa Ijumaa au Wakristo wa jina tu?
Mais priez sans cesse.
Lakini tuombe bila kuchoka.
C'est la parole de Dieu.
Ni neno la Mungu.
Tu peux me dire, Claudine, donc je ne vois pas l'importance de prier parce que j'ai tout. Dieu m'a béni.
Unaweza kusema mimi Claudine sihitaji kuomba kwa sababu Mungu ameshanibariki na kila kitu.
Mais si tu dis ça, tu peux te tromper.
Lakini ukisema hayo unajidanganya.
Si tu ne pries pas pour toi-même,
Kwa sababu hauombe kwa sababu yako peke yako.
kama haujiombei peke yako,
Kama si tu ne pries pas pour toi-même.
Gilbert, je peux prêcher en Swahili. Yes.
Ok.
Je vais essayer.
Ok, merci.
Kama haujiombei kivyako, unaweza kuombea mtoto, unaweza kuombea rafiki, unaweza kuombea familia yako, unaweza kuombea kazi yako. Juu piko wakati tunasema bana, mimi nishabarikiwa, sina cha kuombea, sina cha kufanya. Unaona? Lakini ni vizuri kujua kama hata sina hiki kitu cha kuombea, niombee basi rafiki. Jiombee kwa tabia fulani uko nayo.
Eza malamu kobondela mpona bizaleli moko oza na yango.
Juu uko na tabia, unajua,
Oyebi,
ngoja niwaambie akaka kitu.
nayebisa likambo moko.
Unaweza kuwa mama,
Okoki kozala mama,
ni kitu kinanikujemo tu.
eza eloko ekomeli ngai.
Unaweza kukuwa mama, una hasira mbaya kabisa,
Okoki kozala mama, ozalaka na kanda ya makasi.
una hasira, mtoto anakusogelea ni kofi,
Mwana azoya epa na yo, obeti.
mtu anakusemesha, unawaka moshi, unawaka moto.
Moto azosolisa yo mbala moko lobi mabe.
Sasa wandugu, hapo unaweza kusema kweli sina kitu cha kuombea.
Wana okoloba oza na likambo te ya kobondela mpona nango.
Piko Mkristo mwenye kama iko kukanisa
Eza na mokristo moko, soki aza na église
ni kondoro, lakini kama iko nyumbani ni chui.
aza meme, mais soki aza na ndako aza nkoi.
Munisamee kusema hivyo.
Bolimbisa nga koloba boye.
Unakuwa unajua ule ni ule Mkristo wa kukanisa nimeona leo au ni mwingine mtu naona.
Eza mokristo wana aza na église namoni ye lelo.
Sasa hapo unaweza kuniambia kweli ngo sina kitu cha kuombea.
Wana okoloba oza na eloko te ya kobondela.
Tunajiombea kila wakati, kila siku.
Tozomibondela mikolo nyonso, heure nyonso.
Kama sio bibi wewe unajiombea, ombea bwanako.
Soki eza yo, soki okobondela mpona yo moko te, bondela mpona mobali.
Bwanako yuko na tabia fulani unataka abadilike.
Mobali na yo aza na bizaleli songolo, ozobondela, ozolinga mpe achange.
Mtoto yuko na tabia fulani unataka abadilike.
Mwana aza na bizaleli songolo, olingi achange.
Lakini hauwezi kusema kama vitu vyote ni perfect, vitu vyote ni sawa.
Okoki koloba nyonso eza malamu, oza na eloko ya kobondela te.
Hauna kitu cha kuombea. Amen.
Amen.
Maombi ni kitu cha lazima mu maisha yetu sawa Kristo.
Mabondeli eza eloko ya malamu mpona biso lokola bakristo.
Kama haujiombei, ombea rafiki.
Soki omibondeli te, bondela mpona camarade na yo, bondela mpona camarade oyo ozosala na ye.
Ombea mtu mwenye mnatumika naye. Labda unatumika kukazi, lakini uko na mtu mwenye hamsikilizani.
Ntango mosusu oza na mosala, oza na motu bozoyoka na ye te,
Na weye uko Mkristo.
mais yo oza mokristo.
Aje tu unaweza kusema kama uko na mtu mwenye hamsikilizani kukazi na uko Mkristo.
Okoki koloba ke oza na moto oyokanaka ye te, mais mpe oza mokristo.
Na neno la Mungu linatuambia kama penye tuko sisi
Esika biso tozali biso,
tunapasha kukua nini?
tokoki kozala nini, ndenge nini?
Tunapasha kukua nani ma lettre lisible.
Biso toza mikanda,
Barua banatusoma.
mikanda bazotanga biso.
Kama mimi sisemi kama niko Mkristo, kwa tabia, kwa msemo wangu kukazi, kwa jinsi najipeleka, kwa jinsi natumika na wa camarade, wa arbeitskamerad, wa collègue wangu, banapasha kuona kama huyu mtu ni Mkristo.
Ata ngai na koloba naza mokristo te, bizaleli na ngai, koloba na ngai na mosala, esika nazo micomporter, ndenge nazosala na baninga na ngai, bakomona ke oyo aza mokristo.
Amen. Kama niko na mtu mwenye naona huyu mtu anakuwa sa enemy kwangu,
Awa mutu nazomona lokola aza ennemi epa na ngai, eza nabondela mpo na ye.
ni vizuri ni muombee. Hakuna neno yenye inamshinda Mungu.
Eza na likambo te oyo Nzambe asalaka te.
Kila kitu kwa Mungu kinawezekana.
Nyonso Nzambe asalaka yango.
Napiga magoti na muombe, nasema Mungu, hii tabia ya huyu mtu,
Nabeti mabolongo koyebisa Nzambe bizaleli ya moto oyo, oyo kanda koyina oyo aza na yango ya koyina ngai,
hii chuki ndani ya huyu mtu ya kunichukia, na ikatala kwa jina la Yesu.
naboya yango na nkombo na Yesu.
Na kila kitu kinaendeka sawa.
Nyonso ezokende malamu.
Piko batu benye bako na matemoignage, balikuwa na banani na bakolege bako compliqué.
Bato mingi bazalaka na batemini, bazalaki na bacamarade na bango ya mosala aza compliqué, ozotuna siko oyo ayini ngai mpo na nini?
Muna kuna jua huyu mtu ananichukia kwa nini? Huyu mama ananichukia kwa nini? Huyu bwana tunakufa nini?
Oyo papa ni eza likambo nini?
Lakini juu ya maombi kila kitu kinaenda sawa.
Mpo na mabondeli nyonso ekei malamu.
Amen. Hakuna kitu kinamshinda Mungu.
Eza na likambo te Nzambe asalaka te.
Wagonjwa
Babeli,
leta mbele za Mungu, waombee.
tia liboso na Nzambe, bondela mpo na bango.
Neno la Mungu linatuambia ngo tutatia mikono yetu kwa wagonjwa watapona.
Bible elobi ke tokotia maboko likolo ya babeli bakobika.
Watapona. Neno la Mungu ndio linasema, sio mimi nasema, na neno la Mungu tunajua kama ni ukweli.
Eza liloba na Nzambe nde elobi, na toyebi ke liloba na Nzambe ke eza solo.
Sasa ugonjwa gani utaresiste mbele ya Mungu, utaacha kupona mbele ya Mungu?
Mpe malade nini ekoki kotelema liboso na Nzambe?
Hakuna.
Eza te.
Sisi wenyewe kama unaombea kitu kinashindikana, unaambia wa ndugu zako vinashindikana, ni kusema kama kuna jambo fulani, sio kama ngo ni Mungu ameshindwa.
Biso moko soki obondeli mpona eloko esimba te, oyebisi baninga na yango ezosimba te, elakisi ete eza na likambo mosusu, eza ke lokola Nzambe akoki te.
Saa zingine Mungu anataka ufanye kingine kitu kipya
Ntango mosusu Nzambe azolinga osala likambo mosusu,
au uachane na kitu fulani, sijui kisi naweza kukisema.
ubie Nzambe alingi otika bizaleli moko songolo.
Mungu wetu hawezi kushindwa.
Nzambe na biso akoki kosala eloko moko te.
Ndio maana narudia, prier sans cesse.
Nde yango elobi bondela
Tuombe bila kuchoka, tuombe bila kukoma.
sakotika.
Amen.
Amen.
Tunataka kunani kusoma neno iko munani mu Philippiens, wa Filipi 4
Totangi na liloba eza na kati ya Philippe
6 mpaka 7.
6.
Amen.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amen. Ne vous inquiétez de rien, Mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications, dans une attitude de reconnaissance, et la paix de Dieu qui dépasse tout ce que l'on peut comprendre gardera votre cœur et vos pensées en Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Hii neno ni neno yenye inakuja kutufariji.
Oyo liloba oyo eye kolendisa biso.
Amen. Tuko na mashida fulani fulani,
Toza na baproblème songolo,
tuko na watu wanagonjwa, tuko na watu wenye hawana makazi, tuko na watu wako na mashida, tuko na shida fulani fulani.
toza na bato baobe, toza na bato baza na misala te, bato baza na baproblème mingi.
Amen. Lakini neno la Mungu linatuambia ngo ne vous inquiétez de rien, msiogope kwa kila jambo, kila kitu chochote mnahitaji mumwambie Mungu
Bible elobi tomitungisa te, tomitungisa te. Nyonso toza na posa na yango toyebisa Nzambe.
kwa kuomba, kwa kusupplier, kwa kumwambia Mungu.
Akobondela,
Usiache, mwambie Mungu, mukumbushe, mwambie Mungu hiki kitu unaona, hii ugonjwa unaona, mwambie Mungu.
kotika te, yebisa Nzambe,
Hatuna wengine mtu wa kuambia.
oyebisa Nzambe. Toza na motu te akoyebisa yo.
Munaweza kunambia, naweza kuombea leo na niko na nani na mahitaji yangu na mimi.
Okoki koyebisa ngai mpe nakobondela lelo, mpe nga mpe naza na baproblème na ngai ezotungisa ngai.
Unaweza kusema watumishi wa Mungu muniombee,
Okoki koloba basali na Nzambe bobondela mpo na ngai, kasi
lakini wanakuombea, lakini na yebo bakuna vitu vya kuombea usisabu. Ndio maana kila mtu jiombee, nenda mbele za Mungu, piga magoti, mwambie Mungu nakuhitaji maisha yangu, nakuhitaji unitendee, nakuhitaji unibadilishe.
kobosana te bango mpe baza na likambo oyo bakoki kobondela mpona bango. Nde yango ebongi yo moko bondela mpona yo. Nde okoki koloba Nzambe nalingi yo na vie na ngai, nalingi yo change ngai.
Nishawambia tu kama vitu vya kumwomba Mungu sio pesa tu, sio makazi, sio watoto, sio vitu vyenye tunaonesha macho, lakini hata kubadilika kwa tabia,
Makambo ya kobondela eza mbongo te, eza misala te, eza bana te, eza biloko oyo tozotala na miso. Ata kochange bizaleli,
hata kubadilika kwa msemo wetu,
kochange maloba,
kubadilika gisi tunaishi, ni vitu
kochange ndenge tozobika, eza makambo
vya thamani sana.
ya ntina.
Amen.
Amen.
Jua hatuwezi kukuwa Wakristo wa kumidomo tu, wa kusema sema tu.
Tokoki kozala bakristo oyo aloba kaka, bakristo ya bizaleli.
Tunapaswa kukuwa Wakristo wa kitabia. Sasa watu wanakuangalia msemo wako, wanasema kabisa huyu ni Mkristo.
Ntango bato bazomona yo, bazotala yo, bamoni oyo aza mokristo.
Penye tunaishi, penye tunatumika, wanasema huyu ni Mkristo kabisa.
Esika tozobika, balobi ke oyo aza mokristo mpenza.
Amen.
Amen.
Na chenye kinakusumbua, ne t'inquiète pas.
Na oyo ezotungisa yo,
Neno la Mungu lituambie, mujulishe Mungu,
komitungisa te, yebisa Nzambe
hiki kitu ni hivi ni hivi, shida ni hivi ni hivi na hivi, nataka kukuona Mungu.
oyo likambo eza boye, eza boye, problème eza boye boye, nalingi namona yo.
Kwa nini munyumba yangu vitu viko hivi?
Mpo na nini na ndako na ngai likambo eza boye?
Kwa nini mimi na bwanangu vitu viko hivi?
Mpo na nini ngai na mobali na ngai eza boye?
Kwa nini watoto wangu wananishinda?
Mpo na nini bana na ngai nazokoka bango te?
Kwa nini crise munyumba yangu?
Mpo na nini kozanga na ndako na ngai?
Kwa nini pesa ondire zinatukimbia?
Mpo na nini mbongo ezokima biso?
Kwa nini?
Mpo na nini?
Kila kitu mwambie, kila kitu piga magoti.
Yebisa Nzambe nyonso, beta mabolongo.
Amen. Lakini watu walishapungukiwa, hatuna muda wa kuomba.
Me bato basi baza na ngonga ya kobondela te.
Afrika tulikuwa tunaomba kabisa, mutanaomba na
Na Afrike tozala kobondela solo 3 jours na église,
wanasema juma vyumba vya maombi tuko pale, tulishaenda tunarudia.
na ba chambre ya prière tozokende tozozonga.
Bana wanakuambia mercredi utakuwa wapi? Enda kuomba, tafanya nini?
Aye mercredi okozala wapi? Na kokende na mabondeli.
Au unasema bana siku fulani nitakuwa na nani na
Mokolo songolo
takuwa nafunga, niko na siku zangu za kufunga za kwenda mbele ya Mungu.
nakozala na jeûne na ngai ya kobondela.
Lakini hapa sijui kama ni muda, sijui kama ni climat, sijui kama ni vintage, sijui kama ni kitu gani.
Me awa nayebi te soki eza ngonga, eza soki climat, soki eza neige to nini, tosi toza contaminé.
Tushaambukizwa tu. Mungu atusaidie sana na atusamee.
Nzambe alimbisa biso,
Amen. Atusaidie kabisa.
asunga biso,
Turudie mbele za Mungu, tumutafute.
tozonga Nzambe, tozongela ye.
Ngoja niwaambie kitu.
Nalingi nayebisa bino,
Mie niko mwanamke.
ngai naza mwasi,
Lakini mimi nakuwa nashangana kama mtu mwanamke
nakamwaka kama soki mwasi
hana maombi yake kinafsi,
azalaka na mabondeli na ye ye moko,
hauna Maombi, hauna siku ya maombi kinafsi.
Oza na mokolo na yo te ya kobondela.
Juu tuko na vitu mingi vya kuombea.
Po toza na makambo mingi ya kobondela mpo na yango.
Tuko na vitu mingi vya kutia mbele ya Mungu.
Toza na makambo mingi ya kotia liboso na Nzambe.
Kama haujiombei, kama hauna shida, saa zingine uko na vitu vyenye unataka vibadilike munani mu nyumba yako.
Soki oza na pasi te, olingi na makambo olingi echange na ndako na yo.
Unataka watoto wako wakuwe hivi na hivi.
Nalingi bana na ngai bazala boye boye boye.
Unataka bwanako akuwe hivi na hivi.
Nalingi mobali na ngai azala boye.
Tuko na vitu mingi vya kuombea.
Toza na makambo mingi ya kobondela mpo na yango.
Hakuna kuna jiwazi.
Me ozokanisa
Aye tu mtu anaishi hivi hivi.
sikoyo oyo azobika ndenge nini?
Munisamee kabisa, siko na hukumu wanani wanamke. Lakini wanamke tungepashwa kukua watu wa maombi.
Nazokondane te, me mwasi ebongi tozala bato ya mabondeli.
Tunapashwa kukua watu wenye unaramuka usiku,
Ebongi tozala bato ya mabondeli. Olamuki na butu,
unaomba,
obondeli,
unaomba, unampigia magoti Mungu.
obondeli, ozobeta mabolongo.
Leo nilisoma verse ya Paulo na nani na Sila.
Natangaki lelo Paulo et Silas
Balikuwa banaabudu ngo busiku,
bazalaki kogumbamela na butu,
wanaomba wanaabudu
babondeli bazogumbamela
mpaka wengine wa prisonnier ngo wanawasikia.
ti ba prisonnier mosusu bazoyoka bango.
Kitu chenye kilifanyika mu prison ni kitu gani?
Eloko esalamaki na prison ezalaki ndenge nini?
Waliabudu, waliomba, mashene ilikuwa inabafunga ikafunguka.
Bagumbamela, baadore, babondeli. Oyo bachaîne ezalaki kokanga bango efungwami.
Sio fungulo fulani imefungula,
Ezalaki na fongola te,
sio kitu fulani, sio nani marteau ili nani zile mashene.
ezalaki marteau nde ekataki bachaîne.
La puissance de la prière, la victoire,
Mais na nguya ya mabondeli, na nguya ya mabondeli,
zile mashene ngo zikakatika.
bachaîne wana ekatana.
Na Paulo na Sila wakatoka mu prison.
Paul et Silas babimaki na prison.
La prière, c'est la victoire.
Mabondeli
Maombi ni ushindi.
eza elonga.
Maombi ni fungulo.
Mabondeli eza clé.
Maombi ni kila kitu.
Mabondeli eza nyonso.
Hakuna jambo inaweza kushindikana mbele ya maombi.
Ekoki likambo te ekoki kotelema liboso ya mabondeli.
Amen.
Amen.
Tunataka kunani kusoma nani neno iko mnani mu Mark
Totanga na liloba eza na kati ya Mark.
11:24.
Mark 11:24.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ya yote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amen.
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 Chochote mutaomba
Nyonso bokobondela
na imani,
na kondima.
mkiomba mjina la Yesu, mkiomba na imani
Soki bobondeli na kombo na Yesu pe bobondeli na kondima,
mutapewa. Amen.
bakopesamela bino.
Hakuna chenye Mungu alisema hiki hamutapewa na hiki mutapewa.
Eza likambo te Nzambe alobaki oyo bokozwa, oyo bokozwa te.
Yalisema tu chochote mutaomba na imani, chochote mutaomba mujina langu, mujina la Yesu, mutapewa.
Nyonso bokobondela na kondima. Nyonso bokobondela na kombo na ngai Yesu, bakopesamela bino.
Ndio maana unasikia kama kuomba ni fungulo
Nde yango kobondela eza clé ya kozwa,
ya kurecevoir, ya kupata au ya kupokea.
ya kozwa, ya kosimba.
Tunaweza kusema ngo kitu fulani kilishashindikana,
Toki koloba eloko songolo ezosimba
kitu fulani eban hakiwezekani,
nyonso ekokani te.
lakini neno la Mungu linatuambia
Me liloba na Nzambe elobi
chochote mutaomba na imani, chochote mutaomba na imani mutapewa.
nyonso bokobondela na kondima, nyonso bokobondela na kondima ekopesamela bino.
Kama ni mtoto mwenye alishakushinda, muombee na imani, ujue kama namuombea na najua kama sina mashaka
Soki aza mwana ozoyebisa ezoyoka te, ntango nazobondela naza na doute te,
huyu mtoto atabadilika kwa jina la Yesu.
oyo mwana akochange na kombo na Yesu, mpe mwana change.
Na mtoto anabadilika. Au wanako alishashindikana, sijui,
Ou bien mobali na yo
ukimuombea Kwa jina la Yesu na uko na imani,
te. Obondeli mpo na ye na nkombo na Yesu, mpe oza na kondima,
atarudia munjia nzuri.
akozonga na nzela ya malamu.
Kwa nini vitu vinakatara kubadilika?
Mpo na nini makambo ezoboya kochange?
Saa zingine tuko na mashaka, saa tunaomba.
Ntango mosusu toza na doute ntango tozobondela, mpo Nzambe ayebisi biso, mpo soki bobondeli na kondima bakopesamela bino.
Juu Mungu alituambia hivi, neno la Mungu linatuambia hivi, mkiomba na imani mutapewa. Lakini kama haviwezekani, kama tunaomba vitu havibadiliki,
Soki tozobondela makambo ezosimba te, ntango mosusu toza na doute.
saa zingine tuko na mashaka. Juu unaweza kuombea kitu nyuma, Satani anakuambia na kasauti,
Okoki kobondela mpona nsima Satana ayebisi yo na mongongo, ata obondelaki mpona likambo oyo, okoki kozwa yango.
hata uliombea kile kitu kweli, hii kitu naweza kukipata? Hata uliombea huyu mtu kweli, huyu mtu anaweza kupona?
Ata obondelaki mpona moto oyo akoki
Hii tabia yake kweli alishakuwa shindikana.
o bizaleli na ye solo ye esimbaka te, akoki kochange solo,
Unaona kweli anaweza kubadilika? Haiwezekani, hawezi kubadilika.
akoki kochange te.
Au hizi papier kweli za mu immigration,
O papier oyo ya immigration solo,
hivi immigration wanasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sheria ni hivi na hivi na hivi, kweli naweza kuzipata kweli Mungu?
immigration elobi boye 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 boye, loi eza boye boye boye, nakoki kozwa solo.
Lakini Mungu, neno la Mungu linatuambia hivi,
Me liloba na Nzambe eyebisi biso
kitu chochote mutaomba na imani mutapata.
nyonso bokobondela na kondima bokozwa.
Ni kusema kama kitu chochote tutaomba, tutaombea, hatuna mashaka mbele za Mungu.
Elobami nyonso tokobondela mpo na yango, toza na doute te.
Na Mungu anakuonesha uliniomba bila mashaka, donc tu m'as fait confiance.
Soki obondeli
Muneno lingine niseme hivi, ulinitumainia, tu m'as fait confiance.
na doute, otiaki kondima epai na ngai, nga mpe nalakisi yo naza Nzambe oyo nakoki.
Na mimi nakuonesha kama niko Mungu mwenye naweza. Amen. Niko Mungu naweza
Naza Nzambe oyo nakoki.
kupitia nani sheria ya gouvernement.
Naleki ntina loi ya gouvernement.
Niko Mungu mwenye naweza kupitia nani sheria ya nani ya ministre fulani.
Naza Nzambe oyo naleki na loi ya ministre songolo.
Juu Mungu wetu ni Mungu.
Mpo Nzambe na biso aza Nzambe,
Donc ni Mungu wa mamiungu, ni Mungu mwenye anapita nani, anapita wa president, anapita wa roi, c'est le roi des rois.
aza Nzambe likolo ya banzambi nyonso. Aleki baprésident, aleki bamikonzi nyonso.
Ni kitu gani kinaweza kumshinda?
Nini Nzambe akoki kosala te?
Hakuna.
Eza te.
Amen. Tutasoma ingine nani verset moja.
Tokotanga na verset mosusu,
Psaume 18 7. Banasemaje? Mizali, no.
Zaburi.
Zaburi 18 7.
Psaume.
Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu.
Ya 6. Amen. Amen.
Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Amen.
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 Inasema dans ma détresse, sa nilikuwa munani
Na ntango ya pasi na ngai,
sa nilikuwa mu problème, sa nilikuwa na wakati ngumu,
kati nazalaki na problème na ntango ya pasi,
nimemuita Mungu na Mungu akaniitika.
nabelelaki Nzambe mpe Nzambe ayokaki ngai,
Alisikia nani kilio changu kilifika mpale na kilifika mpaka
ayoka kolela na ngai, ekomaki ti
munyumba yake, niseme mpaka dans son palais,
na ntango na ndako na ye,
kikafika mpaka mu masikio yake.
ekomaki ti na matoi na ye.
Ni kwa kwambia kwamba
Alobaki
kama tunamuita Mungu, kama tunamulilia Mungu mumashida fulani fulani za maisha, na yeye anatusikia,
soki tobengi Nzambe, soki tobeleli Nzambe na pasi oyo toza na mpe ye akoyoka biso,
na yeye masikio yake anatusikia.
matoi na ye ezoyoka biso.
Ukuwe mtu mwenye unamuita Mungu,
Oza moto ozobenga Nzambe,
uite watu nyuma ya kuita Mungu.
benga bato nsima, me nanu benga Nzambe, azoyoka biso.
Amen. Anatusikia. Tunamuita, masikio yake anatusikia.
Toyobenga ye, Tobengi ye mpe akoyoka biso.
Amen.
Amen.
Ngoja nisome nani verset ya mwisho. Jean 14:13. Yohana 14:13.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo litafanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Amen.
Amen. Tout ce que vous demanderez dans mon nom,
Nyonso bokobondela na kombo na ngai,
je le ferai afin que la gloire du Père soit révélée dans le Fils. Amen.
nakosala yango mpo lokumu emonana na kati ya mwana.
Chochote mutaomba,
Nyonso bokobondela, nyonso bokobondela,
chochote tutaomba, kama ni kitu chenye kinafurahisha Mungu.
soki eza likambo oyo esepelisi Nzambe,
Siwezi kwenda mbele ya Mungu namwambia, bana Mungu, unaona
nakoki kokende liboso na Nzambe, nalobi Nzambe omoni,
mimi nataka unipatie franga za kuuza Tesla. Tesla ni gari.
nakoki kosenga Nzambe pesa nga mbongo kosomba motuka, nabanda koleka na banzela,
Juu ni kwenda pita mubarabara, bakwe banaona kama na mimi napita.
bamona lokola ngai mpe nazoleka.
Hiyo prière Mungu hawezi kuinani, hawezi kuijibia.
Nzambe akoki koyanola priere yango te.
Hawezi kabisa kunijibia. Juu nasikia kama ni prière iko ndani orgueil.
Nzambe akoki koyanola yango te. Po eza mabondeli eza na kati, eza na lolendo.
Ni liombi liko ndani kujiona,
Lolendo eza na kati.
anijibu na mimi nijioneshe. Unasikia?
Apesa ngai mpe nga mpe bamona ngai.
Nipatie pesa za kuuza nyumba.
Pesa nga mbongo ya kosomba ndako.
Sa watu kabisa watakuwa wanasema hii nyumba ni ya nani?
Bato bakobanda koloba oyo ndako ya nani?
Mimi nawaza kama Mungu hawezi kujibia nani prière ya hivyo.
Nzambe akoki koyanola na nani mabondeli ya boye te.
Juu nasikia kama ni ombi yenye inasindikizwa na kujiona.
Eza mabondeli ezolanda na komimona na kati.
Lakini kama unaomba kitu Mungu, unamwomba par exemple, unamwomba kazi, na kuomba nyumba sio vibaya,
Soki obondeli Nzambe eloko, osengi ye mosala, kobondela, kosenga ndako eza mabe te.
biko permis kuomba nyumba. Sio vibaya kuombea nyumba,
Eza mabe te kobondela mpona ndako.
lakini hicho kitu nakiombea kwa nini?
Sikoyo obondeli mpona nini?
Objectif ya ile priere yako ni nini?
Sikoyo objectif ya mabondeli na yo eza nini?
Kwa nini unaomba hicho kitu?
Mpona nini kosenga?
Eske ni kukiomba juu watu wajue kama umepata kitu fulani,
Eza kobondela mpo bato bamona ozwi eloko songo,
au ni kukiomba juu
ubie kobondela,
useme tupate fasi ya kuishi na watoto, tupate fasi ya kuishi na familia?
ubie tozala esika ya kofanda na bana.
Kama unaombea gari, upate na wewe gisi unaweza kwenda kusalimia ndugu yako, upate gisi ya kudeplace watoto, upate gisi ya kwenda kukazi.
Soki eza mutuka, okoki kosenga mpona ndenge okoki kotambwisa bana, ozwa ndenge ya kokende na mosala.
Piko maombi yenye Mungu hawezi kujibia.
Eza na mabondeli mosusu Nzambe akoki koyanola te, mpo Nzambe amonaka mitema.
Juu Mungu anatuona muroho zetu. Anasema kwa nini Claudine anaombea hiki kitu?
Mpona nini Germaine abondeli mpona eloko oyo?
Anaanalize.
Atali
Juu hata weye mtu ndugu yangu naweza kukudanganya.
ata yo moko ndeko na ngai, nakoki kokosa yo,
Nakwambia bana, naombea hiki kitu juu ya hivi na hivi.
nakoki kobondela nabondeli mpona eloko oyo.
Lakini Mungu ananiona nia yangu, ananiona mroho yangu.
Sikoyo Nzambe amoni oyo na motema na ngai,
Anajua kwa nini naombea hiki kitu.
mpona nini nabondeli mpona eloko oyo.
Hakuna neno inamshinda Mungu.
Eza na likambo te Nzambe akoki kosala.
Kila kitu unaweza kukiombea na unapata.
Nyonso okoki kobondela mpona yango, me Nzambe akoyanola.
Amen.
Amen.
Pako puissance mu maombi.
Makasi eza na kati ya mabondeli.
Tukue watu wanaomba.
Tozala bato ya kobondela,
Tukue watu waombaji.
tozala bato ya kobondela.
Tusikue watu tu, unajua miki piko kitu nakuwa najiwazi.
Oyebi ke na mitalaka
Pale Satani
Satana
yiko, donc il est malin, anajua akili.
aza mayele,
Anajua kitu fulani chenye napenda.
ayebi eloko nalingaka.
Kama ni mtu mwenye anapenda filme,
Soki aza moto alingaka bafilme,
atapitia pale ku TV.
akoleka wana kaka na TV.
Hautapata wakati wa kuméditer neno la Mungu.
Okozwa ta ntango ta te ya koméditer,
Hautapata wakati wa kuomba.
okozwa ta temps te ya kobondela.
Patakuja kitu kipya, filme ya mupya, kitu kipya cha kuangalia mu TV.
Film ya sika omona yango kaka na
Muda wako wote unatoka kukazi saa zingine saa 10 unaikala ku TV, unaangalia makuli ya Burundi inaishi, Rwanda inaishi, Tanzania inaishi, Sweden inaishi.
ntango na yo kaka. Nabimi na mosala na 16 heures, ofandi na télévision, otali ba information Rwanda esili, Tanzania eleki, Sweden eleki.
Unajiwaza sasa hivi bandugu, niangalie nini sasa hivi?
Sikoyo natala nini? Natala nini?
Unasema ha, Tanzania Kanumba alikuwa na filme yenye alicheza,
Tanzania. Kanumba azalaki na film azalaki kosala,
alikufa, ile filme haijatoka, lakini hivi ilishatoka.
akufaki na film yango ebimi te, mais esi ebimi, natala.
Ngoja sasa niangalie. Unaenda unaangalia, au filme za Kinigeria inatoka hii juma natoa kila siku kabisa.
Okei kotala obie bafilm ya Nigeria bazobimisa mikolo nyonso,
Unaangalia hivi inatoka, ya pili inatoka, sina YouTube, internet ya Burai.
oyo ebimi, internet ezali ya liboso ezala lokola bamega oyo ya Afrique.
Ya kwanza unaangalia, sio mamegango ya Burundi wanaishi, hapana. Ya kwanza inatoka, ya pili inaingia, ya tatu inaingia.
Ya liboso ebimi, ya misato.
Unajikutana huko kulokantuvo ponate.
Mikuti oza 2 heures du matin, oza likolo ya TV
Nasema ha, saa 8 za usiku.
2 heures du matin,
Ngoja niende kulala.
nakende kolala.
Hapo ni weekend.
Lelo eza weekend, okei kolala 2 heures du matin,
Unaenda kulala saa 8 za usiku. Wandugu, we kweli unalala saa 8 za usiku? Unaweza kusema unalamuka kuomba?
olali 2 heures matin solo, olalisa kobonde
Haiwezekani.
ekosimba te.
Sa unaona mtu anaikara ku telefone, sisi babibi ba mama naikara ku YouTube, anaangalia bana hii meshi banaisukaje, bana hii maquillage banaifanyaje, hii kitenge wanaishonaje.
Biso basi nafandi na yo mèches oyo bakangaka ngo, o maquillage batiaka o
Germaine, sikusemi weye, hii modèle ya mupya bana balifanyaje?
modèle batongaka yango ndenge nini? Yes, modèle oyo basali yango ndenge nini?
Unakutana masaa 3, nilikuwa naangalia nywele, nilikuwa naangalia nani kitenge cha mpya kimetoka.
3 heures du matin, journée mobimba ozaka likolo ya YouTube. Oyo elamba sika ebimi, bazin riche ebimi.
Bandugu, Mungu atusaidie sana, tujue vitu vya, tujue na ni priorité.
Toyeba nini tokoki kosimba.
Sio vibaya kuangalia, siseme kama ni vibaya, lakini pata muda wa kwenda mbele za Mungu, pata muda wa kumulilia Mungu, wa kuadorer Mungu.
Eza mabe te, eza mabe te, mais zwa temps ata moke, ata ya kokende liboso na Nzambe, lela Nzambe, kogumbamela Nzambe,
Sio kusema utaenda mbele za Mungu tu, utakuwa unaenda mbele zake na nani na base ya nani ya mahitaji.
kokende okende liboso na ye kaka na base ya barequêtes, okeka kogumbamela ye,
Unaweza kwenda mbele za Mungu kumwadorer. Unamwambia Mungu uko mkubwa,
koyebisa Nzambe oza ya makasi,
Mungu unatenda maajabu, Mungu we ulinitendea hiki.
osalaka ya bikamwa, osalelanga boye boye.
Ngoja niwaambie kitu.
Nayebisa bino,
Unajua kama unahesabia maisha yako
soki otangi na vie na yo depuis oza mwana moke,
tangu uko mtoto, unaenda unaangalia jinsi ulikuwa yatima, Mungu akakupatia wazazi wanakulea.
ndenge ozalaki orphelin, Nzambe apesi yo baboti
Jinsi ulikosa baba, jinsi ulikosa mama, wazazi wakakulea sa wazazi wako.
ndenge ozangaki papa, ozangaki mama, ozwi bato baboti mpe lokola baboti
Jinsi Mungu amekulinda. Wengine wanani wengine wa rafiki zako
bacamarade na yo.
walizala mamimba wakazala kunyumba, au wengine mlikuwa mnatembea nabo balikufa na masida, walikufa na vitu fulani fulani, lakini we Mungu amekutendea.
Bamosusu babota bazemi na bandako, bamosusu bakufa na basida, mais yo Nzambe asaleli yo.
Unakuwa unajiwaza, mimi niko kitu gani mbele za Mungu?
Sikoyo nga naza nani?
Hatuwezi kukosa kitu cha kuadorer Mungu, cha kumsifia, cha kusema Mungu asante parce que tu es grand.
Tokoki kozanga ata eloko te ya kogumbamela Nzambe mpo oyebisa ye Nzambe oza monene.
Hatuwezi.
Tokoki kozanga te.
Unaweza kukumbuka taka kitu kenye Mungu amekulinda, unasema unajua kama ile tarehe wangenigonga kabisa kabisa nakufa.
Okoki kokanisa ata eloko moko Nzambe asali. Mokolo wana balingaki nasala accident,
Unasema Mungu nakumbuka, asante vraiment kwa kunilinda.
mais Nzambe oza malamu kobatela ngai.
Hatuwezi kukosa kitu cha kwenda mbele ya Mungu kuna nikwambia.
Tokoki kozanga eloko te kotika biso tokende liboso na Nzambe, mais toza nango.
Hatuwezi. Lakini hatuna wakati. Watu wa Mungu tuko tellement occupés.
Bato na Nzambe toza occupé mpenza.
Maombi iko na faida, maombi iko na importance.
Mabondeli eza na litomba, mabondeli eza na litomba,
Maombi anabadilisha kila kitu.
mabondeli echangeaka makambo tu.
Ngoja nimwambie kitu. Namalizia hapa.
Nayebisa bino,
Mnakumbuka historia ya Esther?
bomirappeler na histoire ya
Naamani Alienda kumwambia nani Mungu,
Namani akendaki koyebisa mokonzi
mfalme wao, akasema hawa Wayuda wote kabisa tuwa extermine, tuwaue wote.
ao Bayuda nyonso, bajuif nyonso ebongi toboma bango.
Sa oncle wa Esther alibisikia, Mordekai
Ntango Ester ayokaki, Mordekai
akasema ebana, hii kitu
oyo solo
le roi alisha signé décret, na tena kama mfalme alisha signé,
mokonzi asi asinye, soki mokonzi asi asinye
na ni kusema kama alisha signé, akasema Wayuda wote watawawa, muwaue wote.
ao wana basi bajuif nyonso bakoboma bango
Lakini juu ya maombi
mpona mabondeli.
Mordekai alienda akamwambia Esther,
Mordekai
toa nani droit, watu wote wafunge waombe, na tunajua kama Mungu wetu atatenda.
lobake bato nyonso babondela, me Nzambe na biso akosala.
Walifunga wakaomba na vitu vikabadilika.
Bakangaki, babondelaki, makambo echangeaki.
Ule nani mfalme mwenyewe alipana décret akasema wawawe, donc babawe wa nani wa Yuda.
Oyo mokonzi apesaki
Alikuwa ni la même personne alichange ile décret ya kubaua.
azalaki moto wana achange
Ça c'est pour vous montrer, ni kuwaonesha la puissance de la prière.
oyo wana eza nguya ya mabondeli.
Amen.
Amen.
Tukuwe watu wa maombi.
Tozala bato ya mabondeli.
Amen.
Amen.
Acha tumunani tumuombe nani Mama Germaine tuombe.
Baba, katika jina la Yesu tunashukuru jina lako Baba mbinguni, tunasema asante kwa neema yako na upendo wako kwetu. Tunakushukuru kwa neno ya jioni ya leo kwa sababu ni nila.
Kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diplome ya Bwana ni kujitenga na dhambi. Kumtumikia Mungu hailombi certificate, kumtumikia Mungu hailombi diplome. Kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diplome ya Mungu ni kujitenga na dhambi. Sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza niwaambie, sikiliza.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.